Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Mashushi TV, natumai kwamba mzima wa afya. Karibu sana kwa kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi ni kuelekea katika swala zima la heka heka za usajili wa dirisha dogo katika vilabu vinavyoshiriki ligi kuu ya NBC Tanzania bara, lakini ni vilabu ambavyo watu wengi wanavitazamia kuweza kufahamu nani anaondoka dirisha dogo na nani anaingia katika dirisha dogo. Lakini taarifa ya leo ambayo alikuwa akihusishwa kwa muda mrefu, huyu ni mchezaji kutoka ASEC Mimosas, huyu ni Sankara, ambapo aliweza kuhusishwa kwa muda mrefu na klabu ya Young Africans, lakini mpaka hivi leo taarifa za ndani zinaeleza kuwa Yanga Sports Club na Sankara hawana mipango katika swala zima la dirisha dogo la usajili. Yanga Sports Club haina mpango tena wakaweza kumsajili mshambuliaji aliyezaliwa Novemba 9 mwaka 2003 ni SankaraWilliamKaramoko mwenye umri wa miaka 20 kwenye dirisha dogo la usajili la mwezi Januari. Licha ya hivyo, Yanga Sports Club haijawahi kutuma ofa yoyote kwa mshambuliaji huyo mwenye umri wa miaka 20. Inaelezwa kuwa ASEC Mimosas wanaangalia zaidi biashara kumuuza barani Ulaya, kama ambavyo imekuwa ni falsafa yao kuwauza vijana wadogo wenye umri kama wa SankaraWilliamKaramoko ambao wana vipaji vikubwa angali wana umri mdogo. Miongoni mwa wachezaji wadogo kutoka ASEC Mimosas ambao walitajwa kwenda wangekuja Tanzania ni mojawapo ni Karim Konate ambaye aliuzwa katika klabu ya RB Salzburg ya nchini Australia. Lakini ASEC Mimosas pia huwa walitegemea biashara ya kuuza wachezaji wadogo wenye vipaji barani Ulaya, na kwa wale ambao wameshindwa kupata soko Ulaya ndio mara nyingine wanakuwa sehemu ya wachezaji wanaoshindana kwenye ligi yao na mashindano ya ujumla ya Afrika. Hivyo Young Africans na Sankara ndio basi tena. Imeelezwa kuwa Yanga Sports Club haina mpango kumsajili tena mshambuliaji aliyezaliwa Novemba 9 mwaka 2003 ambaye anaitwa SankaraWilliamKaramoko mwenye umri wa miaka 20 ambaye alipangwa ama alihusishwa kusajiliwa katika dirisha dogo la usajili mwezi Januari. Licha hivyo, Yanga Sports Club imeweza kusema kuwa haijawahi kutuma ofa yoyote kwa mshambuliaji huyo mwenye umri wa miaka 20 kuweza kusajiliwa ndani ya klabu ya Young Africans. Ndivyo ambavyo tunasema ndoa yake na Young Africans, Sankara na Young Africans ndo basi tena. Lakini kubwa zaidi ni wachezaji wengi wanahusishwa sana kwa ndani ya klabu ya Young Africans. Lakini yote kwa yote, Waswahili anasema kwamba lisemwalo lipo lakini dalili ya mvua ni mawingu. Mimi naitwa mwana michezo wako leo hata super federal reporter wa Mashushi TV official Moto Msemaji. Kule Instagram nenda na patikana kwa jina moja la official Moto Msemaji kule Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok. Lakini pia nenda kule Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok, kutoka nenda tunapatikana kwa jina moja la Mashushi_TV. This is Mashushi TV, the brand of East Africa. Walafu wa minkum.